Kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi ambacho tumekuwa kwenye maombi ya siku 21 ni kipindi ambacho mambo mengi sana yamkini kwa wale ambao tumeshiriki maombi haya yalikuwa yanainuka mara kwa mara. Na katika mambo ambayo waamini tunashindana nayo sana siku hizi za leo ni wakati gani wa kutumia akili tulizonazo na ni wakati gani kutumia imani tulionayo.
Bwana asifiwe sana. Sasa ni jambo gani sasa la kufanya? Ni jambo gani la kufanya ili upate kuwa na imani iliyo kuu sana? Ndio Paulo anazungumza hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio Paulo anazungumza hapa. Ukiwa askari, ili uthibitishe kwamba wewe ni askari, lazima upite kwenye mafunzo ambayo yatakutengeneza ili popote unaposimama, hata usipojitambulisha, ukiongea tu hivi, wanasema huyu ni askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kwa sisi tulioamini, ili ifike mahali ambapo adui zetu wao wenyewe tu wakiri kwamba hawa ni Wakristo, lazima kuna mambo ambayo kila siku inatubidi tuyapitie, kila siku tuyafanye, kila siku tuyaishi, ili mambo hayo yafunue Ukristo wa kweli ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ndio maana nasema kwamba kwenye haya maombi ya siku 21 ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya kwako kumuuliza Mungu kwamba yamkini kuna mambo ambayo ninaishi nayo kila siku, lakini hayo mambo yamekuwa ni sehemu ya mimi kunirudisha nyuma, lakini kwa kuwa nina akili, ninaamini kwamba mambo hayo ni sehemu ya mimi kuendelea mbele. Shetani ni mwenye kutenda kwa hila sana watu wa Mungu. Na shetani ikifika mahala akakuaminisha kwamba inabidi utumie akili zako tu, hapo ndipo anapowaweza watu wengi. Hapo ndipo ambapo tunaanza kuchunguza chunguza mambo ya kimungu. Hapo ndipo ambapo inafika mahali ukipita kwenye taabu unasema ha, Yesu hayupo. Bwana asifiwe sana. Maandalizi ya vita ya aina yoyote ile huwa yanafanywa kipindi cha amani. Wakati ambao hauna changamoto aina yoyote ni wakati wa kufanya maandalio ya kupambana na hali yoyote itakuja mbele yako. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kwenye tabu, mtu wa Mungu, ni vigumu mno, vigumu mno kutaka kuona uso wa Mungu ukitenda kwenye maisha yako. Na ndio maana nasema ni wakati gani inakupasa utumie imani ulionayo na kuikacha akili yako, kutumia nguvu za Mungu ulizonazo. Unajua kusoma vizuri Biblia, yako mambo mengi sana ambayo Mungu ameahidi kwetu ambayo tunamwamini. Bwana asifiwe sana. Lakini haya mambo ni vigumu kutimilika kwa kuwa muda mwingi tumejiweka bize kwenye mambo yanayojenga ulimwengu na kuyaweka kando mambo ambayo yanafanyiza ulimwengu uonekane. Sinaeleweka? Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo yanabidi yatokee. Sasa kuna njia ya kufanya hayo mambo yatokee, lakini leo hii akili inafanya kazi sana kuyafikiri mambo ambayo tayari yamekwisha kutukia ili kupata kuyaendeleza, lakini kufikiri namna gani kufanyiza yatokee, hapo ndipo ambapo watu wa Mungu imetupasa kusimama sisi tunaomwamini Mungu ili kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja nikaa namwambia kitu kimoja, ukiamini katika Mungu unaweza ukaanzisha hata genge la nyanya hapa nje, hapo hapo unapoona hapo nje, ukalianzisha, ambapo wanauchumi wanasema kabla hujaanza investment yoyote lazima ufanye tafiti.
Zile tafiti ndo zinaletwa kwako ili akili yako iaminishwe kwamba aha, nikianzisha hii biashara hapa naweza kufanikiwa. Lakini kwa Mungu, watu wa Mungu, iko tofauti kabisa. Na ndipo hapo ambapo utofauti wetu unakuja, na ndipo hapo ambapo utofauti kati ya wana wa Israeli na mataifa mengine ulitokea. Bwana asifiwe sana. Unaposikia habari za wana wa Israeli kwenye Biblia karibia yote wanazungumzwa hao tu. Utofauti wao umekuja baada ya kufanya mambo ambayo ni extraordinary, si kawaida. Si kweli kwamba hapakuwepo na mataifa mengine, hapana, yalikuwepo, lakini hawakutenda kwa namna jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakitenda. Haleluya! Si kweli kwamba mataifa mengine yalikuwa haina vimiungu, vilikuwa navyo, lakini vimiungu vyao vilikuwa vitendi kwa namna Mungu wa Israeli alivyokuwa anatenda. Na ndipo hapo sasa ambapo ulimwengu mzima ukafahamu uwepo wa wana wa Israeli. Kuna tukio moja ambalo mimi nilishangaa sana. Unajua mimi nikisomaga Biblia ninajitengeaga muda wangu. Pale ofisini kwangu ikifika saa 9 kamili napenda sana kutulia, huwa nasimamisha mambo yangu yote ili nimtafakari Mungu. Sasa siku moja nikawa natafakari habari za wana wa Israeli walipofika jangwani, wakawa wamekwisha choka kula ile mikate, wakakumbuka nyama. Bwana asifiwe sana. Wakawa wamekumbuka nyama. Sasa wakaanza kumnung'unikia Musa na Haruni kwamba mmetutoa kwenye taifa ambalo tulikuwa tunakula nyama, tulikuwa tunakula vinono, mmetuleta huku ambapo hatuwezi kula nyama. Nataka niwafunulie kitu kimoja. Tunaposoma Biblia tusiishie tu kusoma hivyo kwamba wana wa Israeli walikuwa wametamani kula nyama. Unaweza ukajiuliza kwamba walipotoka kule Misri hawakuondoka na kondoo zao, hawakuondoka na ng'ombe zao. Sasa kwa nini wasingeliweza kuchinja hizo ng'ombe zao wazile huko njiani? Ushakujiuliza hilo? Bwana asifiwe sana. Eti mtu wa Mungu, ushakujiuliza hilo swali? Kwamba hawa wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Biblia inasema kwamba walichukua mpaka bata, kuku, njiwa, walichukua kila mnyama ambao walimiliki wao, na yalikuwa ni makundi makubwa. Biblia inasema kwamba walikuwa wakikalia eneo hivi na mifugo yao inakuwa ni kama kusanyiko kubwa. Bwana asifiwe sana. Je, tunaweza tukajiaminisha kwamba walikuwa hawawezi kuwasha moto? Bwana asifiwe sana. Wakati Biblia inasema ahadi ya kuwa na akili na maarifa Mungu aliapiza kwa Isaka. Na hawa wana wa Israeli wakati wanaingia jangwani ni uzao wa Isaka ambao ulikuwa mbarikiwa kuwa na maarifa, kwamba walikuwa wajui ulindi na ulimbobo. Unajua ulindi na ulimbobo? Au bado wafahamu ulindi na ulimbobo? Mimi nimesoma historia kwa shule ya msingi. Kuna vijiji wanasema vinaitwa ulindi na ulimbobo. Vilikuwa ukivipekecha vinatoa moto. Bwana asifiwe sana. Sasa walikuwa hawavifahamu kwamba wanakubaliana tu kila ukoo, bwana, leo ukoo fulani mtatoa ng'ombe idadi fulani, tuwachinje tule nyama. Maana kipindi hicho chote walitembea zaidi ya miaka 40. Si kweli kwamba mifugo yao yote ilikuwa ni tasa, si kweli. Au tuamini kwamba ng'ombe zao walikuwa tasa? Hakuna. Kondoo walikuwa Musa